Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilianzisha idara ya takwimu mwaka 1979 ikiwa na dhamira ya kutayarisha mpango mkuu wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii wa kipindi cha miaka 3 kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1981 hapa Zanzibar, chini ya mkurugenzi wake wa mwanzo Daniel M. Ndabi kutoka Tanzania Bara, kwa kushirikiana na John Komba, David Mkwawa, Ali Athumani Araba na Ishau Abdalla Hamisi, ambao ni waanzilishi waliotengeneza mikakati madhubuti ya kuimarisha takwimu. Awali ilikuwa ni ofisi ndogo tu iliyokuwa ikijulikana kama idara ya takwimu, ikiwa ni miongoni mwa idara tatu zilizokuwa chini ya Tume ya Kudumu ya Mipango katika Ofisi Kuu ya Maendeleo OKM chini ya Wizara ya Fedha Zanzibar kwa wakati huo.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imeanza miaka ya 70 kama kitengo katika Tume ya Mipango ya Zanzibar. Wakati huo kwa Zanzibar kulikuwa hakuna ofisa yoyote ya serikali anaofahamu mambo ya takwimu. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaenda katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ikapewa maofisa watatu waje kukaa kuendeleza kuanzisha kitengo cha takwimu katika Tume ya Mipango ya Zanzibar.
Nimeajiriwa mwaka 1981 nikiwa ni kama karani katika ofisi ile pale, na wakati huo tulikuwa wafanyakazi watatu, mimi pamoja na bosi wetu Mr. Abdallah Mohamed Mbwana na ndugu Omar Salim Salash. Tulifanya kazi katika kipindi cha miaka 7 hivi, baadaye tukapata kuongezwa na wafanyakazi wenzetu.
Wakati ofisi hii inaanzishwa, ilikuwa hakuna mfanyakazi katika ofisi hiyo. Wale wote ambao kwa tulishiriki katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 78, ambao tulikuwa afisa mipango wa wilaya wane, tukifanya kazi chini ya ofisi kuu ya mipango na maendeleo, ndio tulikuwa washiriki wa kazi hiyo.
Watu walikuwa hawana hasa uelewa wa takwimu. Unakwenda unamtenda mtu wa takwimu, unakwenda pale unasema, takwimu, kwani takwimu kitu gani? Watu hawishi kuzusha mabalaa. Hilo lishazushwa idara jingine la takwimu, hata sijui idara gani tena hilo linakuja kufanya kazi gani? Kazi gani watufanya takwimu nayo? Lakini wana create mambo wapate kuajiriana tu kwa makazini, watu wanataka kuajiriwa. Haya, haya, semeni tutakuwa mnataka nini?
Tuseme takwimu ilikuwa haipo kiofisho, ilikuwa huwezi kuitofautisha takwimu na sehemu za barua. Kule unarekodi data, kule anarekodi barua, basi ndio tofauti yao kubwa, kule kurekodi data, kule kurekodi barua.
Na nimeanza kazi za takwimu ofisini Zanzibar. Nilianza tulipofika pale, ilikuwa ndio kwanza watakayonyanyua ile idara wakati wa wajumbe, wakaleta wataalamu kutoka bara, ndio walikuwa wakitufundisha sie takwimu za aina zote tukikusanya. Hata tulipokamilisha takwimu nyingi tushazipata, direkta wetu akasema sasa tuandike vitabu ijulikane Zanzibar nje, haijulikani nje Zanzibar, ijulikana Tanzania tu.
Kufuatia maendeleo ya kitakwimu duniani, hizi idara za kitakwimu zilitakiwa ziwe idara ambazo zinajitegemea. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikabadilisha sheria ya takwimu na ikaanzisha ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali chini ya Wizara ya Fedha, na mimi ndo nikawa mtakwimu mkuu wa serikali wa mwanzo.
Tulikuwa watu watatu, tukafika 12, tukafika 15. Sasa hivi nimeondoka katika ofisi yetu, tuko watu wafanyakazi 23. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo labda yamepatikana naona bwana katika kipindi hichi cha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ili uweze kuifanya takwimu kwa vizuri na kukusanya, ni kitu ambacho ni lazima ukifuatilie. Kwa hivyo ufuatiliaji wetu ni kwamba tutatumia fomu Karatasi, kalamu na penseli. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa hiyo kwamba sisi ndio watakuwa waendeshaji wa afisi ya takwimu, katika idara ya takwimu, kilichofanyika kwa wenzetu wa Tanganyika, kile ambacho walichokuwa kikifanya wao ndicho kile kile ambacho watuletea tukakifanya sisi. Kwa hivyo huwa tunapata mafunzo ndani ya zile fomu za takwimu za bara, huku zinabadilishwa kidogo tu kwa ajili ya nembo ya kupatikana ya Unguja au kuboreshwa tena kidogo. Sasa kile ilikuwa ndio kigezo chetu sisi, na ile ndio kwa silaha ya kwenda kuwafundisha watu, kwenda kuchukua takwimu.
Takwimu iliyopo sasa kwa muundo wake wa sasa ambayo kila mtu anaihamu ilipiganiwa na watu wengi, lakini nao wakumbuka. Kwanza ni Dr. Ali Othman ambaye alikuwa mtakwimu enzi hizo tunasoma sisi, alikuwa akiwapigania sana wafanyakazi kwamba waende kule kusoma. Lakini kwa muundo huu wa sasa aliyejitolea muhanga, naweza kumtaja mtakwimu aliyepita Mohamed Hafidh Rajab.
Nikachaguliwa kuanzisha kuandika vitabu vya takwimu. Nikaandika Statistical Abstract, Statistical Bulletin na Zanzibar in Figures.
Nafasi za uongozi wa taasisi hii zilishikwa na viongozi mbalimbali tangu ilipokuwa idara ya takwimu hadi ilipoanzishwa rasmi na kuwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ambapo mwaka 1981 baada ya kumalizika muda wa uongozi wa mkurugenzi wa mwanzo, idara ya takwimu iliongozwa na mkurugenzi mwingine ndugu Ali Othman Araba ambaye aliongoza idara hadi mwaka 1994. Mnamo mwaka 1995 idara ilipata mkurugenzi mwingine Bwana Muhammad Faki Haji aliongoza kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2001, kipindi ambacho sheria ya mwanzo ya takwimu ya mwaka 1999 ilianzishwa na idara kutangazwa rasmi kuwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Mwaka 2001 hadi mwaka 2015 ofisi ya mtakwimu mkuu iliongozwa na ndugu Muhammad Hafidh Rajab na kutambulika kuwa ni mtakwimu mkuu wa serikali na kutekeleza majukumu yake chini ya sheria mpya ya takwimu, sheria namba 9 ya takwimu ya mwaka 2007, baada ya kufutwa kwa ile sheria ya takwimu ya namba 9 ya mwaka 1999. Sheria hiyo pia iliruhusu uwepo wa bodi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Baadaye ofisi ilipata bahati ya kuongozwa na kiongozi mwingine ndugu Mayasa Mahfudhu Mwinyi aliyeshika nafasi baada ya kiongozi aliyekuwepo madarakani kupangiwa majukumu mengine kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2022 alipostaafu. Kuanzia mwaka 2022 ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali inaongozwa na ndugu Salum Kasimu Ali ambaye ndiye mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar hadi sasa.
Mafanikio yaliyopatikana hadi sasa hivi ni makubwa sana kwa upande wa uzalishaji, ukusanyaji na uchakataji wa takwimu Zanzibar, na serikali imeweza kuzitumia sana takwimu zetu katika kupanga mipango ya maendeleo. Wizara na taasisi husika zote tumekuwa tukizishirikisha katika ukusanyaji wa takwimu hizo. Sambamba na hilo, ofisi hii imeweza kufanikiwa katika kiwango kikubwa sana, hususan kwenye watendakazi. Kwa sasa hivi ina watendakazi wenye taaluma ya takwimu tofauti na miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita. Lakini vile vile kwa upande wa rasilimali za majengo pamoja na ofisi za kutendea kazi zimeimarika kwa kiasi kikubwa. Kikubwa zaidi ni kwamba uelewa wa wananchi pamoja na taasisi za serikali ni kwamba takwimu tunazozizalisha zimekuwa zikitumika ipasavyo na ndio faraja ya ofisi yetu ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Sasa hivi watu wanaelewa nini takwimu, wanajua nini umuhimu wa takwimu.
Na wanajua wapi wapo watakwimu. Sisi zamani tulikuwa kuna kichumba kimoja, hatujui hata tunafanya tunakaa wapi. Lakini sasa hivi gari ikionekana, gari ya takwimu. Sasa hivi alhamdulillah, kila mtu ana kompyuta yake ofisini, anafanya kazi kwa ufanisi, hapati usumbufu, hakuna shida ya usafiri. Hata kama usafiri siku umekosa, mwenyewe unaweza kujimudu kwenda field kwa sababu daladala zipo, alhamdulillah, bajaji zipo sasa hivi, bodaboda, hakuna matatizo. Manake hata ile posho yako unaolipwa huoni tabu kuitumia.
Sasa hivi tumeshafikisha miaka 60 ya mapinduzi. Umri wa miaka 60 sio mdogo na umepita katika hatua tofauti, lakini kila hatua inayokuja kimaendeleo inazidi hatua iliyopita, na ile ambayo iliyoko sasa imekuja katika na hatua nzuri zaidi kuliko hizo zilizopita. Maana kama alivyozungumza kwamba sasa hivi ilikuwa inachukua miaka 2 matokeo ya sensa ndio yakamilike. Leo haichukui hata mwezi, taarifa zishatoka na zishasambazwa za awali. Utakacho chochote katika kufanya kazi na kufanikisha hakucheleweshwi. Sisi tulikuwa tukikata katika maeneo, leo haikuona hasara takwimu serikali kununua magari kwa ajili ya kuendesha takwimu, kununua kitu kinaitwa matablet kwa ajili ya kufanikisha takwimu. Wakati sisi wakati huo tulikuwa tukimaliza kujaza dodoso basi tukaketena kitako, tulidolisi, tulicheki mwanzo mpaka mwisho. Lakini leo ukimaliza kuhoji kila kitu kishamalizika.
Pia tumekuwa kama tunavyofahamu, tulikuwa hata masuala ya kompyuta hapana. Sasa hivi kwa kweli tuna computers ambazo desktop na laptop, na kwa kweli ni wafanyakazi wengi sana, ni kwamba labda tunatumia kompyuta. Vile vile tuna tablet za kutosha tu, hata katika survey, census na kazi zetu za kawaida zote tunatumia tablet katika ukusanyaji wa takwimu. Mwaka 2017 18 tulihamishiwa ofisi yetu kutoka ofisi ya mjini Msingini kule, na bahati tukahamia katika maofisi ya majengo mapya ya serikali hapa Gombani. Ofisi imepata nafasi ya kutosha, wafanyakazi wameweza kukaa na kuweza kufanya kazi zao kwa utulivu na kwa ufanisi zaidi.
Sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa. Sasa hivi watu wanatumia tablet, sisi tukitumia makweshenea mafomu hayo makubwa ya kukusanyia data zile. Kisha tena kila enumerator akishakamilisha nyumba zake, kama kapewa nyumba 15 au 10, zinapewa packed katika viboksi namba ngapi ngapi, sije zikaingiliana.
Tunakotaka kuelekea ni kwamba tunahakikisha wadau wote ambao wanahusika na masuala ya takwimu wanashiriki kikamilifu katika kuandaa pamoja na kukusanya takwimu hizo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa Zanzibar katika maeneo mbalimbali au wakati wa tafiti mbalimbali wamekuwa wakishirikiana na ofisi yetu katika ukusanyaji wa takwimu pamoja na usambazaji wa takwimu hizo.
Tunapoadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi Zanzibar, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali inajivunia kupiga hatua kubwa ya mabadiliko, ikiwa ni safari ndefu katika utekelezaji wa kazi za ukusanyaji wa takwimu kimazingira, teknolojia na maendeleo kwa ujumla. Miaka 60 ya Mapinduzi Zanzibar, takwimu kwa maendeleo.
Wakuu wa mapinduzi.